Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema maisha yasikuchoshe na usilie, unahitaji kitu kimoja tu. Ni somo zuri na bila shaka kuna jambo ambalo litaongeza thamani kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, maisha yasikuchoshe na usilie, unahitaji kitu kimoja tu, ndo somo ambalo liko hewani. Inawezekana maisha yako yamekuwa ya kilio na yamekuchosha. Inawezekana kila unachokishika akishikiki, kila unachofanya akikupi matokeo makubwa. Inawezekana uelewi wapi unaelekea na watu wanaokuzunguka hawakuelewi unachofanya. Inawezekana umechoka na dhihaka, umechoka na dharau, umechoka na kebei, na uoni nani wa kukusaidia. Mungu anakuambia usilie wala maisha yasikuchoshe. Unahitaji kitu kimoja tu kwenye maisha yako, nacho ni rehema ya Mungu. Ukipata rehema ya Mungu kwenye maisha yako, uwe na uhakika kilio, huzuni hazitakuwa sehemu ya maisha yako. Rehema ya Mungu katika maisha yako ina vitu muhimu sana ambavyo vinaenda kubadilisha maisha yako. Kitu cha kwanza, ndani ya rehema ya Mungu kuna neema ya Mungu. Daudi maisha yake yalibadilika kabisa. Dharau, matusi na uonevu vilikoma alipopata rehema ya Mungu. Neema ya Mungu ilimsaidia Daudi kuua dubu, kuua simba na kumuua Goliati. Hii tunaisoma katika ile Samueli wa kwanza mlango wa 17 34 mpaka 37. Na wewe katika maisha yako ukipata rehema ya Mungu, uwe na uhakika utarejeshewa heshima yako. Esther mtumishi wa Mungu alipata neema ya kuchaguliwa kuwa mke wa mfalme, nafasi iliyomsaidia kuondoka yeye kwenye kilio na dharau, lakini pia taifa lote la Israeli liliondoka katika fedheha. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako unahitaji kitu kimoja tu, rehema ya Mungu. Na rehema ya Mungu ndani yake ina neema ambayo itakupa nafasi ya wewe kubadilika, ya wewe kubadilisha maisha yako, kama ilivyokuwa kwa Esther, kama ilivyokuwa kwa Daudi, na wewe hivyo hivyo. Tafuta rehema ya Mungu kwenye maisha yako. Jambo la pili ambalo liko ndani ya rehema ya Mungu ni hili: ndani yake kuna huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu itakuokoa na mitego ya mauti, itakuokoa na aina zote za kilio. Huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu itakusaidia kupata haki na msamaha katika mazingira ambayo wewe hukustahili au wewe hukufikiria kwamba unaweza kutendewa mambo makubwa kwa sababu ya hali uliopitia au vitu ulivyofanya kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Yohana 8 ukisoma ule mstari wa 4 mpaka 11 inazungumzia habari ya mwanamke aliyeshtakiwa kwa uasherati. Kwa hiyo hukumu ilikuwa inamuhusu, Lakini alipata rehema kwa Mungu. Mungu akamhurumia, akapata msamaha na kibali. Kwa hiyo wale waliomshtaki hawakuweza tena kumshtaki. Wale waliokusudia kumhukumu hawakuweza tena kumhukumu. Na wewe katika maisha yako ukipata rehema ya Mungu, uwe na uhakika huruma ya Mungu itakuondoa katika kilio. Hata kama ulitenda dhambi, hata kama uliingia katika mtego wa adui, mateso yanakwenda kukoma katika maisha yako. Kwa hiyo tafuta siku zote kwenye maisha yako upate rehema ya Mungu. Unapita mahali pagumu kwa sura yoyote, usihangaike tena. Tafuta rehema ya Mungu, utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. La tatu, ukipata rehema ya Mungu, ndani ya rehema ya Mungu kuna kitu kinaitwa kuunganishwa na hatima yako. Rehema ya Mungu inapelekea Mungu akuinulie watu ambao ni connector ya kukufikisha pale Mungu alipokusudia katika maisha yako. Kwenye Biblia ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 5 na mstari wa kwanza mpaka wa 5, Naamani mtumishi wa Mungu alikuwa katika ukoma, alikuwa katika kilio, alikuwa katika aibu. Lakini alipopata rehema ya Mungu, ile rehema ya Mungu ikamuunganisha na nabii Elisha kupitia kijakazi ambaye alikuwa katika nyumba yake. Kwa hiyo Naamani maisha yake yakabadilika, ukoma ukaondoka, dharau zikaondoka, aibu ikaondoka. Na wewe hivyo hivyo kwenye maisha yako, unapopata kitu hichi muhimu sana kwenye maisha yako, rehema ya Mungu, Mungu atakuinulia watu ambao atakuunganisha nao, na kupitia watu maisha yako yanabadilika kabisa. Acha kulia, tafuta rehema ya Mungu kwenye maisha yako. Furaha itarudi tena, vilivyoibiwa vitarejeshwa kwenye maisha yako. Acha kulia, acha kuhangaika. Rehema za Mungu ziko nyingi sana na zinatosha kufanya maisha yako yawe na mabadiliko yale ambayo Mungu amekusudia. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me